Idadi ya vifo kutokana na saratani inazidi kuongezeka huku janga la korona likiwazidishia dhiki waathiriwa. Mwandishi wetu Keith Simiyu anaangazia familia moja ambayo imekuwa fukara kutokana na saratani.
Ni kijiji cha Manoa, eneo bunge la Mwatate. Tunawasili katika boma la mzee Ngala Mzomba na kuelekezwa moja kwa moja hadi eneo hili alikozikwa John Magongo aliyefariki baada ya kuugua saratani. Gharama ya matibabu ya saratani ikiwasababishia wazazi wake kuuza mali yote kujaribu kuokoa maisha ya mwanao, lakini bila mafanikio.
Sio tukaja tukakaa nyumbani tunatafuta na 200,000. 200,000 zitaonekana wapi? Kuna shida. Ng'ombe tumeuza tumemaliza kwa huo muda wote wa miaka hizo zote tatu, tumeshika mwaka wa 4. Hakuna chochote tena. Shamba tumeuza, ng'ombe tumeuza ng'ombe 8.
Ilielezewa kwamba ako na saratani. Alafu akageuza tena anasema saratani haiko, ni growth. Sasa ikawa ni mara tunaambiwa ni saratani, mara ni growth. Sasa ikawa ni hivyo kukatwa tu na kuna nini, hatujapatiwa mwelekeo wa kujua kumbe kuna matibabu inaweza ikamsaidia na ni pesa zinaenda.
Kile nasikia ni uchungu, roho inasikia ni uchungu, ina miba. Roho nasikia kama inawaka moto, hata usiku nikilala hivi nikikumbuka mtoto wangu siwezi.
Familia hiyo ikitumia takriban zaidi ya shilingi milioni 2 kwa matibabu.
Nilikuja kuambia tu hiyo siku, hiyo siku usiku, hata mwenyewe nikashtuka hata kidogo nipasue simu. Nikashtuka nikasema, rafiki yangu bana alikuwa juzi juzi tu tulikuwa tunaye, tulikuwa tunamsikia. Tayari leo ametuacha. Hiyo nilihisi uchungu sana.
Sasa hiyo mambo yote amekuja kuchelewa ikiwa tuseme amechoka tayari. Sasa tukaenda hapo nani Moi, akaenda akapigwa nani x-ray, tukarudishwa tena hapa nyumbani kuja kungojea majibu. Ikawa nimebakia kungojea hapa hapa tu nyumbani, ngojea siku zake. Mpaka siku zake zilipofika mtoto wangu akaenda.
Kwa sasa familia ya mzee Ngala Mzomba imepoteza mali na mwanao, huku hali ya umaskini kutokana na gharama ya matibabu ya saratani ikizidi kuwasumbua. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Manoa, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.